Kwenye VAR. Ni matumaini yangu mzima wa afya, na kama unaumwa basi Mungu akuponye. Mimi naitwa Saidi Tuntu, na kwa wakati huu niko na David Pasco, wenyewe akimuita Friji Bovu, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kwelikweli. Bwana Friji Bovu, uko sawa sawa?
Bana, niko salama bana.
Mambo mazuri lakini kwanza mambo mazuri lakini sasa, karibu sana JM News TV bwana.
Kwa tusalimiane ndugu yangu. Mambo mazuri sana. Bana, nimefurahi kuwaona na nimefurahi kuiona JM News.
Ndio,
Studio nzuri, studio bora kabisa.
ndio.
Na hakika leo Friji Bovu limekuja kumwaga madini hapa.
Sisi tulikutafuta muda mrefu sana, lakini umeitika hapa na bila shaka mashabiki zetu wa JM News TV watakwenda kuenjoy, maana watapata zile details za kutosha kweli kweli kutoka kwako.
Sana.
Kubwa kuliko ambayo tunalitizama hapa ni kuhusu meneja wa Simba Sports Club.
Ndio.
Hapa namzungumzia Dimitar Pantev.
Yeah.
Mashabiki wa Simba wana hamu ya kujua, wana shauku kweli kweli. Dimitar Pantev amekuja Simba pale, hajafanya usajili yeye, kwa maana hakushirikishwa hata kidogo, lakini pia wanaelekea kwenye michuano ya klabu bingwa bila kusahau ligi kuu.
Yeah.
Je, atakwenda kufit moja kwa moja kwa aina ya namna anavyocheza yeye kama Dimitar Pantev atakwenda kufit? Hilo ndio swali nambari moja. Lakini swali nambari mbili ambalo natamani kukuuliza, Dimitar Pantev aina yake ya uchezaji ni upi?
Okay. Sawa. Mimi nishukuru sana kwanza kupata nafasi na kumzungumzia meneja mkuu wa Simba. Wao wanamuita meneja mkuu. Bado hawajafikia level ya kumuita kocha mkuu, lakini ni janja janja tu namna gani ya kuweza kupamba ili waweze kumpata, lakini ni kocha by professional. Ni vigezo tu vichache ambavyo vinapelekea asisimame kwenye mechi za CAF. Kwa maana kwamba Dimitar Pantev Ikichuma amezaliwa Bulgaria pale na umri wake ni miaka 49, anatafuta 50. Kwa hiyo bado ni kijana. 49 leo unajua sio mzee tena, bado ni kijana, ana energy. Ukimtazama he is too energetic, ana uwezo wa kuhandle pressure na mambo kama hayo. Na umeuliza swali zuri sana kwamba ni kocha wa namna gani, lakini pia anaweza kwenda kuihandle Simba, hakufanya usajili na nini na mambo kama hayo.
Ukizingatia tunaelekea kwenye aivushe Simba hatua makundi.
Yes. Kwanza mimi naweza nikasema he is a win, wanasema ni aina ya kocha ambaye huwa anawaza makombe zaidi. Kizungu anasema winning title manager. Ni yule kocha mwenye mentality ya kuchukua ubingwa, Dimitar Pantev, na ndo maana Simba wamekimbia kwenda kumtafuta na kumchukua kwa haraka sana.
Ndio.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Dimitar Pantev akiwa anaingia Afrika, akitoka Bulgaria huko, akiwa anaingia Afrika, hiki chuma kilienda katika timu moja inaitwa Victoria United ikiwa pale nchini Cameroon, kijijini ndani ndani kabisa, Victoria United. Hiyo Victoria United ilikuwa na struggle kwelikweli kutafuta kupanda kwenye ligi. Chuma hiki kimepewa nafasi pale na alifanikiwa kabisa kuipandisha na akawapatia ubingwa Victoria United kwa mara ya kwanza kabisa. So ni winning title manager, ni kocha ambaye anawaza zaidi kupata makombe. Ametoka pale akasogea zake hadi Orapa. Orapa iko pale Botswana. Pale Botswana ile timu haikuwahi kufika pia nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho katika hatua ya makundi. Huyu mtaalamu amefika pale, ameivusha Orapa mpaka kufika kushiriki na kufika katika hatua ya makundi kwa maana group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Ametoka Orapa ameenda Gaborone United.
Ndio.
Gaborone United msimu 2023-24 walidondokea nafasi ya tatu, kwa maana hawakuwa na sifa kushiriki CAF Champions League. Lakini ameingia pale Dimitar Pantev ameitoa katika nafasi ya tatu akawapatia ubingwa 2024-25. Kwa hiyo ni winning title manager, ni yule mtu ambaye mara nyingi ana ile mentality ya kwamba sitaki kukosa taji kwa namna yoyote ile.
Na kwa CV yake inambeba manake.
Kwa CV yake na mbeba, na kama nilivyoweza kusema atoka Victoria United amewapa ubingwa, Orapa amepeleka group stage ya CAF, ametoka hapo amewapa Gaborone United ubingwa wa ligi, ndio maana wakakutana na Simba pia.
Ndio. Ndio.
So hata ukijaribu kutazama namna ambavyo amecheza katika zile hatua, kwa maana preliminary round amekutana na Simba, namna ambavyo alimoutshine Simba kuanzia mechi yake pale nyumbani Botswana, namna ambavyo waliupiga mpira mwingi, walichokosa wao tu ni matokeo kutokana na kukosa ile individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja. Lakini ukiangalia kwa upande wa timu, jamaa aliisuka timu imara sana, timu heavy kweli kweli, kwa aina ya mifumo ambayo anapenda kucheza, kwa maana high pressing, Tight marking, hawakuwa chini nafasi, compactness, kwa maana wao wanaufinya uwanja unakuwa mdogo, alafu uwanja unakuwa wa kwao, alafu wanaocheza mpira.
Ndio. Ndio.
Ukaona pia anacheza katika uwanja wa Mkapa pale, akamoutshine kocha pale Morocco, yani akaufanya uwanja wa Mkapa kama uwanja wake wa nyumbani.
Mm. Mm.
That's why Simba pia wakamtazama kwamba how kocha huyu anakuja kutuvuruga kwa Mkapa, haogopi, yani ashtuki.
Tena kwa Mkapa, Lupaso. Mm.
Amekuja Ahali hapa anapasuka, wameshakuja kina Berkane washapasuka hapa, kina ASEC Mimosas, kina Kaizer, kina Orlando Pirates, kina AS Vita Club, hao wote wamepasuka, kina Wydad Casablanca wanapasuka back to back.
Mm. Ndio. Mm. Wenyewe wanasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Horoya alipasuka goli 7 pale, amefika pale Jwaneng akala goli 6 msimu jana tu.
Mm. Ndio.
So huyu mtu wa namna gani anakuja kutuvuruga namna hii, anakabia juu kila wakati?
Mm. Ndio.
Maana yake kwamba takwimu zilivyokuwa zinambeba kipindi cha kwanza tu, yule mwamba alipiga shot on target 3 ambazo zilikuwa zinaenda kwenye lango.
Mm.
Ni ubora wa Musa Pinpin Kamara, ameamka vizuri akasave zile pale, lakini hatari nyingi sana walipeleka kwenye lango la Simba. Cheza mpira fulani mkubwa sana, piga pasi 1 2 3, tumefika.
Ndio.
Lakini pia tunacheza possession game, kwa maana hatumwachii adui amiliki hata dakika moja.
Mm.
Ikitokea kwamba tumepoteza mpira tu, very quick kwenda kuchukua mpira wote na kurudisha kwenye field.
Ndio.
Hicho ndicho ambacho Pantev alikifanya. Lakini pia mara baada ya kufanya yale mechi mbili tu, Simba akasema this guy huyu anaweza akatufikisha mahali.
Ndio.
Tumemisi lile pira la Patrick Aussems Uchebe.
Ndio.
Unaelewa Patrick Aussems ndo alikuja akaendana na mfumo. Kwanza alikuja Pierre Lechantre.
Ndio.
Lechantre aliendana na mfumo wa Simba unavyotaka. Pira lunyasi, pira kwenye carpet, pira litembee, boli lionekane.
Mm. Na kipira litembee. Ndio.
Akaja pale Patrick Aussems. Aussems alikuwa anataka ashambulie sana, hajali kufungwa.
Ndio.
Anaweza akaruhusu goli moja lakini akakupiga 3 4 5.
Mm.
Kama ambavyo alimfanya kitu kibaya jamaa mmoja alikuwa anaitwa Sevilla, alikuja pale Simba anaongoza goli za kutosha, Sevilla anakuja anafanya comeback goli 5-4 kama unakumbuka.
Mm. Ndio.
Sevilla Spain iliingia, Patrick Uchebe ndo alikuja akaendelea na ule mfumo wa Simba kupiga mpira wa chini.
Mm.
Hiki chuma ndo aina yake ya mpira anaocheza sasa. Simba wakaona kwa nini hiki kichwa cha huyu jamaa tusikibebe?
Mm.
We are not looking about a CV, sijui nini, tuangalie CV yake, sijui jamaa CV yake anasemaje, sijui ni kocha ana nini, sijui ana nini. Sisi tunataka ubongo wake.
Mm.
Tunataka ubongo wake na falsafa zake alete hapa, inject kwa wachezaji, tuende Simba iondoke.
Mm. Hatuhitaji makaratasi bwana.
Hicho ndi hatutaki makaratasi. Yaani swala la makaratasi wahangaike nao wengine.
Mm.
Ila sisi as a Simba Sports Club, falsafa ya Simba ni nini?
Mm.
Boli litembee.
Ndio.
Huyu mwamba ni nini? Boli litembee. Tunataka ubongo wake aje pale atupe kazi.
Ndio.
Hatuangalii tatu zake, hatuangalii utozi wake, hatuangalii stylish, namna ambavyo anapiga pamba, sijui namna ambavyo ana glow.
Ndio. Ndio. Mm.
Tunataka kichwa chake. Simba ameangalia haraka sana, wakaenda wakabeba yule mwamba. So swali lako ambalo uliuliza kwenye mifumo, nadhani ataingia, sio tu kuingia, ni kocha ambaye atawanufaisha Simba na kuwarudisha Simba kule ambako alipaswa kwenda.
Ndio. Ndio.
Sababu kuna baadhi ya makocha walikuja wakaharibu falsafa ya Simba hapa katikati.
Mm. Mm.
Benchika aliharibu to the maximum falsafa ya Simba.
Ndio. Ndio.
Yaani Benchika alikuwa anacheza mpira fulani hivi mgumu mgumu, pasi mbili, pasi tatu, tubutue tuondoke.
Mm.
Walao akaja Fadlu Davids akarudisha kidogo ile falsafa ya Simba, walau zipigwe pasi tatu, possession game, mpira wa chini tuondoke tufunge hivyo.
Ndio.
Lakini mtu ambaye aliweza kupalilia mifumo ya Simba ni Sven van der Broek.
Mm, mm, mm.
Sven van Broek ndo alikuja akaendeleza mfumo aliokuwa nao Patrick Aussems, mpira mwingi sana, kupossess, tunamiliki, tunashinda kwa swag hivyo.
Mm. Tunamiliki na tunashinda. Mm.
Lakini alipokuja Benchika karibu mfumo wa Simba, huyu mtaalam aliondoka Fadlu Davids akaja akarudisha kidogo, lakini hiki chuma sasa ndio ule mpira wa kuflow wa Simba, ndio Simba ameangalia katika eneo hiyo.
Mm. Mm.
So nafikiri Simba amepata mtu sahihi kwa wakati sahihi, na kuna wakati wanakuambia mwenye nacho ongezewa, kwa sababu ingekuwa watu wengine leo hii Fadlu ameondoka, wanaanza kuumiza kichwa, tunampata nani ambaye ataendeleza?
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini kwa uzuri kwa records za kwake zinambeba Pantev, lakini kingine ni kocha ambaye anaweza kurise wachezaji viwango vyao, kwamba kama kuna mchezaji ambaye kiwango chake kiko chini, yule jamaa anawapa nafasi, alafu haangalii kwa mchezaji mmoja mmoja.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kitu ambacho kiliwaathiri Simba ni ile kumpa mchezaji mmoja nafasi. Mtu kama Jean Charles hata kama anaumwa acheze tu hivyo hivyo, tutamchoma sindano, atakaa atacheza pale.
Hivyo hivyo.
Elie Mpanzu leo yuko out of form, lakini bado ataendelea kucheza pale.
Mm. Mm.
Lakini huyu jamaa akiwa pale Gaborone United anasema hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya timu.
Manake alienda kuamini mpaka chipukizi wadogo wadogo ambao wanachipukia.
Yes. Yeah, yule dakika 30 20 hashindwi kupiga benchi.
Mm.
Yaani Jean Charles wewe ndio umekosa nafasi ya kwanza sijui ya pili.
Ndio.
Alafu unacheka cheka, yule anakuvuta nje anatia mwingine.
Mm.
Hajali.
Na ukiangalia Simba wana options zaidi ya wachezaji watatu wenye kariba ambayo inaweza kucheza nafasi moja.
Ndio.
So huyu ni kocha ambaye ataenda kuraise viwango vya wachezaji na kila mmoja atapata nafasi yake. Yule ambaye atakuwa na discipline ya uchezaji lakini pia na kuangalia future yake anaweza akaendana naye kwenye mfumo.
Ndio.
So nafikiri ni muda sahihi Simba wamepata kocha mzuri na atawafikisha nchi ya ahadi. Kwa sababu mimi naamini kwenye uwezo wake, alafu ni winning title manager. Ni yule anawaza zaidi kuchukua mataji.
Kwa hiyo unaiona Simba ikivuka hatua makundi.
Sio makundi. Kwa Simba kuvuka hatua makundi is not a big story.
Mm.
Simba hatua makundi kwa sio story kubwa.
Kocha mpya sasa, meneja mpya.
Fadlu Davids alikuta Simba ikiwa nafasi ya tatu, si ndio?
Ndio, ndio.
Na Fadlu Davids kwenye hatua kombe la shirikisho alienda mdogo mdogo hivyo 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 hivyo, piga ni kupiga, piga ni kupiga, akafika hatua fainali.
Ndio. Mm.
Hajasajili mchezaji zaidi ya Musa Pimpin Kamara mara baada ya Ayub Lakred kuumia akiwa kule pre-season.
Mm. Ndio. Mm.
Mwingine aliongezeka kwake alikuwa ni Elie Mpanzu Kibisawala na Leonel Christian Ateba, na Ateba aliingia mara baada ya funga funga Fred Kublan kushindwa kumuonyesha ule ubora.
Mm. Mm. Ndio.
So wachezaji watatu tu walipita kwenye mikono yake, lakini Mwamba alichukua timu akaondoka naye na akawapa mafanikio kwenye hatua ya fainali dhidi ya RS Berkane. So huyu pia hakusajili hata mchezaji mmoja, lakini pointi yangu ni kwamba huyu faida alionayo ni kocha ambaye yuko haraka sana kuadopt, kufanya adaptation ya mazingira, lakini pia na mifumo yake ni mepesi sana kuweza kueleweka.
Ndio. Mm. Mm. Kueleweka.
Kwa hiyo hii pia inambeba. Ni yule kocha anapenda kucheza 4-3-3, 4-2-3-1, anaweza akaweka mmoja mbele, akaweka watatu akakimbia kama Liverpool ilivyokuwa ya Mohamed Salah, Sadio Mane, Bobby Firmino.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini pia ana aina ya Arsenal ndani yake pia kupossess game kutokana na game plan yake ya mpinzani, namna ambavyo mpinzani anakuja ndivyo ambavyo naye anabadilika pia.
Mm. Kwa tutegemee pira Arsenal.
Tutaona pale pira Arsenal, kwa maana pira minyamanyama ya shawarma, tunaona pale pira fulani hivi la biriani ya kwenye sinia.
Mm. Mm.
Unajua biriani ni nzuri ile ya kwenye kisinia, mnakula wengi.
Mm. Mm. Manake mpo shura hivi mnakaa kabisa.
Sasa hapa wote ofisi nzima wanakula biriani ya kwenye kisinia inanoga, sio ile ya moja moja ile sio sawa.
Ndio, hakika. Mm.
So huyu anataka kupigia pira biriani kwamba tunashambulia wote, mpira tukipoteza tunarudi wote.
Mm.
Arsenal hiyo.
Mm. Okay.
Arsenal namna ambavyo Arteta huwa anamwatushai ndani Pep Guardiola kwamba wewe unataka kushambulia, mimi nakaa chini alafu nakuchezea low block kabla kuja kufunga.
Mm. Ndio.
So is pub coach, ni kocha ambaye atawapa mafanikio na naona kabisa Simba mpya imerejea kwa sasa.
Mm.
Sijamuona akisimama kwenye benchi mpaka sasa kufundisha timu ya Simba, lakini tayari timu iko mazoezini.
Ndio.
Najua kipindi tena ameingia kipindi kizuri sana.
Ndio.
Watu wanasema nawasifia. No, ameingia kipindi kizuri kwa sababu ni FIFA break.
Mm. Mm.
Timu ya taifa inacheza na Zambia, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ambapo hapa kuna muda wa kupumzika. Hapa sasa yeye ndo anapata muda wa kuinject philosophy, falsafa zake.
Mm. Kuingiza madini kutoka kwake kwa wachezaji sasa.
Kuingiza ingiza kuingiza ingiza. Nani mwenye kichwa kigumu ana muda wa kuweza kuingiza.
Mm.
Na uzuri wachezaji wa Simba wengi hawajaenda timu ya taifa. Timu zao za mataifa hawajaenda wengi.
Mm. Mm.
Kwa asilimia kubwa wachezaji wake anaowataka wapo pale.
Okay.
Jean Charles yuko pale, sijui Chamou Karaboue, sijui Rushine Dirok, sijui Maema, wote wale unaowataka wako pale. So hiyo ni faida, advantage kubwa sana kujenga timu kipindi ambapo hakuna pressure yoyote. Amesema wazi kwamba yeye anaiamini na anaheshimu Simba ni timu kubwa.
Mm.
Nafasi ya tano barani Afrika, hakuna kocha ambaye hatamani kwenda kufundisha timu kama Simba.
Mm.
Lakini akiamini ushirikiano ambao ataupata na akiongeza kwake, Simba anaweza akafika sehemu fulani. So naamini kwa kile alichonacho. Uzuri amekuja pia na msaidizi wake Bwana Baiko Simeonov.
Mm.
Pale Simba sasa unaambiwa kuna watu wanakuwa wanaitwa Nov kwa mbele, Nov tu anaongeza Nov kwa mbele pale.
Mm. Mm. Mm.
Sawa bwana Babranov, nani Magorinov, watu wanaongeza ongeza Nov pale, Mangungu Nov.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa wamekuja watu pale ambao wanaenda kubadilisha Simba kupeleka kwenye mtazamo mwingine kabisa.
Hakika. Bwana Friji Bovu umemueleza vizuri kabisa hapo kwa meneja Dimitri Pantev, wengine wakimuita kocha, lakini tunaondokaje leo sasa? Hebu tupe kidogo, tunaondokaje leo? Tusiondoke pesi pesi bwana.
Bana inanikumbusha mwaka 2010, msimu wa 2016.
Mm. Mm.
Ndio msimu wangu mimi wa kwanza kuanza kutangaza mpira kwenye Premier League, kwa maana ligi ya kandanda Tanzania bara, kipindi hicho ikiitwa Vodacom Premier League.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa 2016 ilikuwa ni Simba na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, mechi ya watani wa jadi, mechi ambayo ilizua gumzo sana.
Mm. Mm. Mm.
Mimi natangaza mpira kipindi hicho ndo najitafuta nianze kuwa mtangazaji mzuri, likatokea la kutokea.
Ndio. Mm.
Kapigwa pasi nzuri na mkuta Hamisi Joseph Mtambwe akaweka mpira kwenye mkono akajaza kambani.
Mm. Mm.
Unaona bwana, Wachezaji wa Simba hawakukubaliana na lile.
Mm.
Mwamuzi alikuwa ni Martin Sanya ile kipindi kile.
Mm. Mm.
Mashabiki wakaanza kunyanyua viti, wakaanza kung'oa viti kama unakumbuka kipindi hicho.
Mm.
Sasa mimi nikawa natangaza kipindi hicho kama vile ukiwa unatangaza habari za kivita, mwandishi wa habari umepelekwa labda Darfur.
Mm. Eh,
Wameanza kung'oa viti sasa, ndugu msikilizaji, viti vinafyatuliwa, viti vinarushwa.
eh, eh, eh.
Yaani mimi kama vile na mimi narushiwa viti vile, kwao nawatia watu wazimu kwenye redio.
Bwana Friji Bovu, mimi naomba nikutakie siku njema bwana.